Msikilizaji, karibu tena katika kipindi ukipendacho cha Douglas Ministry Channel, na leo nataka kuongea na wewe kifupi sana kuhusu jambo muhimu sana ambalo nimeona katika maisha yangu katika hiki kipindi ambacho naongea kifupi sana kwa wakati huu, niongee na wewe kutoka neno la Mungu. Na kabla sijalisoma hilo neno, nataka tu niongee. Unajua, sasa hivi tumefika katika kipindi hiki ambacho ni cha siku za mwisho, na watu wengi wameanza kupoa kiroho, watu wengi wameuacha upendo wao wa kwanza kwa Bwana Yesu. Watu wa Kristo wengi wamejichanganya na dunia, hata wakati mwingine ukiangalia unashindwa kutofautisha wa dunia na wa Mungu. Lakini mimi naamini kama neno linavyoendelea kutuasa ya kwamba kadri tunavyoona ile siku inakaribia, basi tukazane kukesha na kusali ili tusikutwe na ile siku hatujajiandaa. Hizi ni siku za mwisho, tumeona dalili nyingi zinatokea duniani. Hilo ni somo la baadaye tutakuja kuongea, lakini nitaka tu nikumbushe jambo hili ya kwamba ni muhimu sana tunapokuwa katika hekima hii ya hapa kuishi katika maisha haya, tuwe na hekima ya kimungu na sio ile hekima ya kidunia ambayo inafanya watu wanakuwa na viburi, watu wanakuwa na uhasama, wanakuwa na chuki, wanakuwa na fitina, wanakuwa na kusemana vibaya na kila aina ya uovu unakuwa umebaki hapo. Lakini tuangalie basi tofauti ya hekima ya dunia na hekima ya kimungu. Hekima ya dunia ni kama hivyo nilivyosema, kunakuwa na uasi, machafuko, maasi, kusemana, kuchukiana, unafiki na hata kutosikiliza mawazo ya watu wengine. Kuna watu ambao wanajiona wao ya kwamba wanajua sana na hawawezi kushauriwa na mtu kitu. Na hiyo ni hatari, kwa sababu bila ushauri, bila kusaidiana, ni rahisi mtu kutoka kwenye njia ya kumtumikia Mungu, ya kumpenda Mungu. Na basi hebu tuangalie hekima ya kimungu, Biblia inasema nini? Ukiangalia kwa mfano katika kitabu cha Biblia katika Yakobo mlango wa 3 na ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema, lakini inasema ya kwamba lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, alafu anasema tena ni ya amani, alafu ya upole, na iko tayari kusikiliza maneno ya watu wengine. Kwanza inakuwa safi, naona katika utakatifu, katika tabia, hakuna hila, hakuna kinyongo ndani ya mtu, hakuna mawazo machafu, inakuwa hekima hiyo ni safi. Alafu pili inakuwa ni ya amani, inaleta amani. Alafu tatu anasema ni ya upole, sio ya ukali, sio ya kulazimisha, sio ya kukaripia, sio ya kuogofya, sio ya kunyanyasa. Na pia ina sifa ya kuwa tayari kusikiza nini? Mawazo ya watu wengine. Lakini wengi wetu tumefika mahali ambapo hatutaki kuonywa, hatutaki kusaidiwa aidha na baba zetu, waume labda, wake, watoto, wachungaji katika makanisa. Wakristo wamekuwa wajeuri, sisemi wote, lakini kadiri tunavyoenda naona maadili yale yanaenda yakimomonyoka. Kwa hiyo imefika mahali mtu anasema, hata huku Marekani kuna msemo wanasema, nobody can tell me what to do. Hakuna anayeweza kunielekeza nini cha kufanya. Kila mtu anataka afanye anavyoona machoni pake, na hiyo ni hatari. Kwa anasema ile hekima itokayo juu kwanza ni safi, halafu ni ya amani, halafu ya upole, na tena iko tayari kusikiliza nini? Mawazo ya wengine. Sikiliza mawazo mema, chukua. Ukiwa mtu umekomaa, Biblia inasema akili zetu kwa kutumika zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa unaponipa ushauri wako nitakusikiliza, lakini nitachagua nikiona kwamba huo ushauri sio mwema, basi nitauacha, nitachukua ile sehemu ambayo ni njema. Kwa hiyo kuwa na ule utayari wa kusikiliza mashauri ya wengine ni muhimu sana, na hiyo ni moja ya sifa ya hekima itokayo kwa Mungu.
Alafu tu haitoshi kwamba tu ni safi, ni ya upole, uko tayari kuwasikiliza watu wengine, pia imejaa rehema. Imejaa rehema, imejaa msamaha, kwa lugha nyingine kuwasamehe watu. Na sio tu imejaa rehema, imejaa pia na matunda mema. Unaona, unawatendea watu mema, unatenda mema kwa wale wanaokuzunguka. Na Biblia inasema tukiendelea kutenda mema tusipochoka tutavuna kwa wakati wake. Unaona? Halafu sio tu hiyo, ina sifa nyingine, haina fitina. Fitina ni maneno ya kuchonganisha kati ya ndugu na ndugu, ndugu na rafiki, kati ya idara na idara, labda kazini au kanisani. Unaona, haina nini? Fitina, maneno ya kuchonganisha mahusiano. Na sifa nyingine ya mwisho, haina unafiki. Unafiki ni pale unasema kitu kimoja lakini moyoni unamaanisha kitu kingine. Haui muwazi, haui mkweli. Kwa hiyo nataka tu nikutie moyo ndugu yangu, hizi ni siku za hatari. Na hata neno la Mungu mahali pengine linasema yeye anayekataa kuonywa ni kama mnyama. Na pia neno linasema mtu anapoonywa akishupaza shingo, hatimaye itavunjika ghafla na wala hatapata dawa. Kwa huko ndo tunako kwamba utaonywa, utaonya, utakuwa na kiburi, hatimaye unaweza ukavunjika shingo na usipate dawa. Kwa hiyo kwa haya maneno, Mungu akusaidie ndugu yangu. Turudi tena katika kumpenda Mungu, turudi katika hekima ya kimungu. Na Biblia inasema anayeona hana hekima hiyo aombe, na Mungu atakupa, asiyenyima atakupa hiyo hekima. Kwa hiyo kwa hayo machache nataka nikutie moyo ya kwamba turudi katika mstari wa kuwa tayari kusikiza maonyo ya wengine, wachungaji wetu, wazee wa kanisa, marafiki, kazini, viongozi, mtu yeyote yule, hata mtoto wako anaweza kukupa maoni ambayo ni sahihi yakakusaidia. Kwa hiyo kwa hayo machache, tusisahau kulike na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki. Kwa heri.